Gentlemen, hit them up with this one.
Mama mzazi wa mtayarishaji mkubwa wa kimuziki kutokea nchini Marekani Metro Boomin aitwaye Russell John Wayne ameuawa, ameuliwa na aliyekuwa mumewe, na mara baada ya mwanaume huyo kumuua mama huyo na yeye pia kuyaondoa maisha yake. TMZ wameripoti kuwa kwa sasa maofisa wa usalama wanafanyia uchunguzi mauaji haya yaliyotokea huko ATL Georgia nchini Marekani siku ya Ijumaa ya Juni 3 mwaka huu 2022. Mwanaume huyo aliyekuwa mume wa Russell, mama Metro Boomin, hakuwa babake mzazi, alikuwa ni babake wa kufikia. Mwakilishi wa Metro Boomin amethibitisha rasmi kwamba ni kweli mama mzazi wa Metro Boom aliuawa over the weekend na kwamba taarifa rasmi itakuja kutolewa pale ambapo uchunguzi utakuwa umekamilika. Mpaka sasa Metro Boom mwenyewe hajatoa taarifa yoyote juu ya kile ambacho kimeweza kutokea kumhusu mama yake kuuliwa na aliyekuwa mumewe na pia mume huyo kuiondoa maisha yake. Kwenye moja ya interview ambayo Metro Boomin aliwahi kufanyiwa mwaka 2016 kupitia The Father, alisema kuwa mama yake ndo mtu ambaye amekuwa akimuinspire pakubwa sana kuweza kuzipiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hata jina ambalo alipatiwa na mama huyo, yani Leland Tawayne, alimpatia kama sehemu tu ya kumpa mwanga ya kwamba chochote ambacho atataka kukifanya basi ni lazima aweze kukitekeleza. Kwa asilimia kubwa mtayarishaji huyo wa kimuziki amelelewa na mama yake pekee, na katika kipindi hicho chote baba yake hakuwepo, so alikuwa akimpenda sana. Metro Boomin anatajwa kama miongoni mwa wale producers ambao wamekuwa na impact kubwa sana kwenye area ya muziki wa hip hop kwa muda mrefu tu, licha kuwa ana umri mdogo miaka 28, lakini bado ana influence kubwa kutokana na kutoa hits mbalimbali. Amekwisha kufanya kazi na wasanii wakubwa kama Drake, Kanye West, The Weeknd, Future, Migos na baadhi ya hits ambazo umewahi kuzisikia basi Metro Boomin amehusu ni pamoja na German, single ya Drake pamoja na Future, Father Strike My Hands, Part 1 ya Kanye West pamoja na Kid Cudi, Tuesday I Love McNom pamoja na Drake, huyu jamaa alihusu I Want single ya Future pamoja na Kanye West alihusu Metro, Karate Chop single ya Future alihusu, Bad and Boujee single ya Migos alihusu kama producer, Bounce Back single ya Big Sean amehusu jamaa kama producer, Congratulations Here ya Post Malone pamoja na Quavo jamaa pia alihusu. So hizi ni baadhi ya kazi chache ambazo jamaa alihusu kama mtayarishaji na kuwa na impact kubwa sana kwenye game ya rap kwa state. Hii hapa ni SNS Management Man.